Sensa hii ni kwa ajili ya kujuana kwamba Watanzania tuko wangapi, na kama bajeti yetu ya taifa letu kwa mwaka mzima ni kiasi gani kitengwe kwa ajili ya kuhakikisha sisi kama wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunajua maisha yetu tunaishi vipi na taifa letu kama linataka kutugharamia litugharamie vipi. Lakini sensa inasaidia pia katika masuala ya kujuana. Kujuana ni vizuri. Sasa hata Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an bwana anasema ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum, nyinyi watu, hakika sisi tumekuumbeni min dhakarin wa untha, kutokana na mwanamke mmoja, mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, yani baba yetu Adam na Hawa. Lakini waja'alnakum shu'uba, tukakujalieni mataifa wa kabaila na makabila mbalimbali, lakini lengo ni taarafu, ili mpate kufahamiana, kujuana. Kwa hiyo sensa manake ni kujuana, na sensa kuhesabiana na kujuana ni katika mfumo wa dini, ndani ya maandiko ya kitabu kitukufu Qur'an, litaarafu, ili mpate kufahamiana makabila, ili mpate kufahamiana mataifa, inna akramakum indallahi atqakum. Lakini pamoja na hivyo mtu asijione mtukufu kuliko mwingine. Mtukufu wenu nyinyi ni ule mcha Mungu wenu. Kwa hiyo tunapokuwa katika sensa tunafahamiana tabia zetu, tunajuana vyeo vyetu, tunajuana kazi zetu, tunajuana uwajibikaji wetu, tunajuana tabia zetu, tunajuana. Lakini kuna kuwagundua na kuwatambua pia wale wahalifu. Tunaweza tukawatambua kwa haraka leo, kwa haraka zaidi. Leo tunaona namna gani watu mauaji ya kikatili yanavyokithiri ndani ya taifa hili. Sasa kama hatutokuwa na sensa, tutawabaini vipi watu kama hawa? Tutawajuaje hawa makatili wanaoua mauaji ya kikatili? Tutawabaini namna gani? Kwa hiyo tunapokuwa katika sensa, maanake ni kudhibiti ile idadi, hata huu ushirikiano wetu wa kimataifa. Mheshimiwa Rais au kiongozi anaweza akapata tathmini kwamba taifa langu lina wananchi 1, 2, 3, 4, lina wananchi milioni kadhaa, milioni 60 au milioni 63, milioni 64, na hata bajeti yetu kama wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge likikaa linaweza likapitisha sheria mbalimbali kupitia ndani ya kuhesabiwa sensa. Kwa hiyo sensa ni muhimu sana, niwahimize ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa kuwa ni mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini na madhehebu mkoa wa Dodoma, tuhakikishe sisi kuwa ni mabalozi wa kufikisha na kuelimisha watu kujihesabu au watu kukubali kuhesabiwa usiku wa kuhesabiwa, kwa maana muda wa sensa utakapofikia, tukiwa pale tutakapokuwa tuhesabiwe, na tutakapohesabiwa basi kwetu itakuwa ni kwa manufaa yetu. Hata kuhesabiwa hakupo duniani tu, hata kwa Mungu kuna kuhesabiwa. Kwa Mungu kuna kuhesabiwa. Qur'ani pia inatuambia ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema ikra kitabaka, soma kitabu chako cha mema yako cha madhambi yako, kafa binafsika leo alayka hasiba, leo ya kutosha wewe kuwa ni mwenye kuhesabiwa kutokana na yale maisha yako uliyoishi ya mema, namna ulivyo yaishi mema yako na namna ulivyoishi mabaya yako. Kwa hiyo twendeni tukahesabiwe. Sensa ni jukumu letu na kuhesabiwa ni kwa maslahi yetu. Asanteni sana, wassalamu alaykum.
Labda kwa.